Ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na biashara? Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison. Wachezaji wameingia wanaumwa. Lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, nyinyi wanaume. Nyinyi wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado 6-6. Wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa off time anapana, wewe ushasikia mchezaji off time anakuwa panado, anakuwa diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo wanapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalibela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo unaona naumba umba maneno, maana kwanza wananivizia nao nipige bani. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, si chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake nini? Tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hawa watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, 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 kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe. Hatutaki. Hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini. Akaniambia, brother, mimi wakati mpira unacheza lile goli pale ilivyotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa anaangalia marudio ya lile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona.
Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani. Ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nikishasema utaona kuna kitu, na ukifanya hatua hapa tutachukua hatua huyu na tuchukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu wana mioyo. Hatutaki watu wafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. Hatuwezi. Mimi siwezi. Kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini niwe msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea dogoli. Nimekuwa tumechagua kazi ya mpira, lazima niseme, ikiwa ni pamoja na kusema yale ambayo tunaona tunatendewa sivyo. Mechi mbili mfululizo, point 6 zimepatikana katika wiki mbili tu. Wiki iliyokwisha na hii 6. Hebu lete statistics angalau kidogo watu waone tulipo sasa hivi. Na hii ni msimu huu. Hii ni msimu huu guys. Twende Sheikh.
Nakushukuru sana Haji. Jamani, kwa takwimu, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata ndugu zangu waandishi wa habari na wale wachambuzi, mara nyingi hata kwenye peji zenu nimekuwa nikiingia kuweka takwimu sawa. Sasa kwa takwimu tu, Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double.
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo paka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa kainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hawa ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama. Kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha 6. Wapinzani wanahukumiwa. Penalty mpaka mnasema ngapi, wangapi wamepiga, ngapi zimekosa? 8, na ile ya juzi ni ya 9, sio?
Mimi nitakuhesabu nimechoka tena.
Kwa hiyo yawezekana haya matukio haya tunayoyasema, tukianza kutaja mechi moja moja, mechi na Biashara, Simba alipata penalty, ndio walikosa, ndio tunaanza kuzihesabu zile. Kulikuwa kuna red card Dodoma Jiji, kulikuwa kuna red card. Katika hizi hatusemi kwamba zingine hawadeserve, zingine ni za kweli, lakini kama alivyosema Haji, kuna zingine ambazo tunazisema ndio hizo zinaibua mjadala wa kila siku, kwa sababu zinaonekana kabisa sio, na kama zingekuwa halali basi zisingeibua huo mjadala. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo nyinyi wenyewe mnaposti kwenye social media zenu zinaonyesha haya matukio yote na tumeyaainisha hapa na hizo dakika zote. Hii huwezi kuikuta ikichezwa wakati ambapo Simba anaongoza kwa goli moja alafu zikaongeza dakika 7. Never. Sana sana mechi ya sare zitaongezwa, watapata goli dakika ya 93 94.
Hizo incidents zimekuwepo. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali, waamuzi wajitafakari, kwa sababu mpira unabeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo haya matukio hayatoi taswira ya afya na taswira ya ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana tunasisitiza hivyo.
Labda tuongezee, kuna hizo mechi na Geita, si na Coast na nani, data zile mnazo wote nyinyi hapa, wote mnazo, ambazo matukio yake yamekuwa, baadhi ya matukio yamekuwa ya utata. Tunaendelea kusisitiza, tunataka apatikane bingwa halali msimu huu. Tunataka fair ground katika pitch na nje ya pitch, kwa sababu fair ground haimaanishi ground inayokusudiwa hapa ni ya pale kwa Mkapa tu au Jamhuri Stadium. Hata huku nje haya matukio ambayo yanaendelea kujitokeza ya watu kuadhibiwa, wengine kuachwa, yote ni katika kutafuta fair ground. Ni vizuri sasa, pamoja na kuamini sana TFF, pamoja na kuamini sana bodi ya ligi. Mimi bahati nzuri, kwa mfano mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ni Manyema, na sio Manyema, ni kabila tukufu, tuko wachache, hatufiki hata 100. Watu wa Kigoma sisi tuko 100 si 200. Yeye na mimi ni memba wa hiyo kabila, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, lazima nitengeneze heshima kwake. Kidau anatoka sehemu nilotoka mimi, ni kakaangu. Kama nikitafuta Watanzania 10 ninaowaheshimu zaidi mimi binafsi, Wallace Karia hata kosa katika 10, nikiambiwa basi 10 hata kosa, na anajua. Lakini kwa heshima kubwa sana na kwa taadhima kubwa sana, tunaomba haya matukio yasijirudie. Yatatupa tabu na anatupa tabu sisi, yanampa tabu mwenyekiti Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, yanawapa tabu wadhamini wetu GSM na makampuni mengine yanatudhamini pamoja na SportPesa, lakini anawapa tabu wafuasi wetu na wanachama. Kwani mechi, mbona juzi ile mechi na Simba walicheza na wale nani wale, kuna timu moja wana kituo chao kiko hapa, nani wanaitwa?
That's it.
Dar City, yes. Dar City. Si nani alilalamika Dar City? Wote tumesema yes, leo Simba umecheza 6, mtu kala 6, au sio? Haina shida. Sasa haiwezekani mechi kweli. Alafu mwaka huu ndio mimi nawaambia jamani, hawa Azam hawa mnawachukulia poa, hawa wameset ligi yetu vizuri. Huu ushindani mnaouona huu, timu hazina njaa shekhe, timu hazina njaa, zinakuja zenyewe. Mwaka mmoja hizi club zetu kubwa hizi tunazotamba nazo miaka ya nyuma zishawahi kuchangiwa zote zote, zishawahi kusaidiwa zote, lakini leo hata timu ya Geita wana uhakika. Coastal Union, kuko na timu iko taabani kama Coastal Union kiuchumi, lakini pamoja na Azam TV kina Nasoro bin Salum na jamaa wengine wana support timu yao. Ukija pale kwa mfano sisi mechi na Coastal Union, Allahu Akbar, wale wanaume walivyopambana wale Coast. Hey! Sasa wenzetu ukitokea kwa wao wameahidiwa hawa hela. Nyie nani? Kwa nini mshinde kila mechi? Mna nini? Hii ukubwa mnaojipa mnaupata wapi? Upi? Ukubwa una haso na dakika 190 unapigwa mpaka 97 pale. Baadaye mtuweka hapa. Ukubwa upi mnaozungumza tena kwa Mkapa? Hii mpira hakuna, wote tuko sawa tu, tunatofautiana hawa na wana jezi nyekundu, hawa na kijani, hawa na blue. Una lipi la ukubwa? Na hiyo nadhani mwaingia baadhi ya waamuzi kwamba hawa wakubwa hawa mimi hata nikifanya nani hapa michongo hapa sichukulii hatua. Sasa hii mambo kama haya yanahalalisha. Ndugu zangu, tumeongea vya kutosha. Tunawashukuru sana wanahabari Endeleeni kusupport mpira wenu. Jana niliandika mahali na leo narudia tena. Nyinyi mmechagua kazi ya kuwa wanahabari. Mmechagua kazi ya kuuchambua mchezo wa mpira wa miguu au michezo kwa ujumla. Taaluma zenu ni kuchambua na kuandika na kutangaza. Hamna haki ya ku take side. Si Mungu ni maneno. Sisi tumechagua kwa wasemaji, wenzetu wamechagua kwa wanachama, wenzetu wamechagua kwa viongozi. Wanayo haki, wao ni Yanga, wale ni Simba, wale ni Coast. Msijiingize katika vitu vya kishabiki. Mtakuja kuhukumiwa siku moja, wanahabari na waasa. Sio wote, wako wengi very professional. Wachache ambao wanajiingiza katika ushabiki watakuja kuhukumiwa siku moja. Mwanahabari unaweza hukatazi kupenda timu, hukatazi hata kidogo, hata kidogo. Huwezi kwa mwanahabari kusema mimi nakazuiwa kwa Yanga au Simba. It's not true. Lakini when it comes unapokuwa kwenye kazi yako, simamia misingi na maadili ya taaluma yako. Ndo haya tunaosema. Kwa mfano, ilitokea mechi ile na Prisons. Nimeona wachambuzi wengi wa 90% wakaandika ile sio penalty. Kuna wengine wakaibuka asubuhi, nilikosea. Penalty. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi.
Kweli.
Anaandika nilikosea. Umekosea, umesema mwenyewe. Alafu nyie hamjawahi kuona tukio lilitokea silikumbuki, walikuwa upande huu, baadaye nadhani sio kikapita kitu gani ya Bistara. Asubuhi wote sore, naomba samahani. Jamani, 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 swala la nabii. Swala la nabii jamani, swala la nabii. Kazi mlioichukua nyinyi ni dhima. Mnatakiwa muusaidie mpira, tukosoeni. Hatuna maana tutaki. Kwa mfano mimi napenda mkinikosoa, mkinichallenge, ndio mnatuongezea ubora. Ndio tunajijua hata kama tutanuna. Tukosoeni, tuambieni. Lakini msitake side. Mnajikosesha thamani ndio nayo mbele ya macho wa Tanzania. Baadhi yetu sasa tumekuwa tumeshachukua upande kabisa. Naomba sana ndugu zangu, lakini mimi nawapenda, I love you, na Mungu awabariki sana katika mikono yenu, kazi zenu, midomo yenu, kauli zenu. Mnautendea haki mpira wa miguu. Bila nyinyi hichi tunachokisema hapa angekisikia nani? Kwa hiyo nyinyi mna thamani kubwa sana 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 kwenye mpira wa nchi, lakini kwenye kutengeneza jamii ya Watanzania. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Kama kutakuwa na maswali.
Okay, maswali tuombe mawili kwa sababu muda pia umetukimbia. Muda umetukimbia sana. Kaka hapo.
Hadi kwa